Kuna kitu kinaitwa kikao kikao. Oya kikao kikao cha kamati kuu, sema kikao kikao.
Kikao kikao cha kamati kuu, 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 cha kamati kuu.
Oya kikao kikao. Oya kikao kikao. Oya kikao kikao. Oya hapa tuna mkali wa R&B. Oya kikao kikao. Nashangaa yuko kimya kikao.
Yaani unajua ni nini?
Cha kamati kuu.
Watu wote ambao wanakuja kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani huwa kama wanapigwa na bumbuazi hivi, afa kisikia tuna
Unashangaa jamaa mbona oya ndo mjini nini?
mbona waka tunataka
Kama wanapagawa. Oya.
turekodiwe hapa.
Karibuni sana by the way. Oya, hii hapa ni time ya kikao cha kamati kuu kila inapofika time hii hapa na kufikia wakati kama huu, ukiingia pale YouTube ya Mjini FM utakuwa unaelewa nini ambacho kina kimaanisha, au sio?
Yes sir.
Utakuta tumekaa hivi tumesheheni.
Yeah.
Umeelewa eh? Mwenyekiti yuko pale, katibu niko hapa, lakini pia kuna wajumbe wengi wamekaa hapa, hawaelewi nini kinaenda kutokea.
Ah.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba hakikisha una subscribe kupitia YouTube channel yetu, na pale Instagram tunapatikana kama Mjini FM. So nenda IG katucheki, ni Soggy Doggy pamoja na Daboy.
Bwana ni mzuka sana na siku ya leo unajua labda nianze hivi.
Yeah.
Hamjaja kwa ajili ya interview, mmekuja kwa ajili ya mazungumzo tu, so msiogope.
Yeah.
Ingewezekana hapa kama kuna mmoja anaweza kiendesha ili tambo hapa, pia angeruhusiwa kukaa hata huo upande. Mwambo unaitwa nani?
Mimi naitwa Van Icon.
Nani?
Vani Icon.
Vani Icon.
Ah, nikajua Van Boy.
Mimi nikajua Van Boy tena hii.
Hapana.
Hii Vani ni nini?
Hapana, mimi jina langu halisi ni Ivani. Kwa hiyo pia nilitengeneza tu kwa namna fulani ambao.
Oh. Oh, Ivan.
Yeah.
Sawa. Mwamba Dawei.
Anaitwa Dawei. Yeah.
Sasa hiyo Dawei huyu hapa ni Daboy. Yani sasa hiyo Dawei na yenyewe ilikuja kwa ajili ya kitu gani?
Dawei ilikuja, kuna mshikaji wangu ndo alinipatia hilo jina kipindi ambacho tuna school kutokana na masuala ya kuimbaimba. So njia nilizokuwa napita pita akaniambia, "Ah, wewe mzee wa njia kali sana." So you're the way.
Okay.
Yeah.
Mwamba
Bana, mimi naitwa Treyzah.
Treyzah na yenyewe ilikuja kwa sababu kitu gani?
Treyzah ni imekuja kutokana na
Au ulipewa na bibi?
amna, ni wanangu pia.
Wana.
Nilikuwa naitwa Trey.
Ulikuwa unaitwaga?
Trey walikuwa wananiita Trey, unaona, lakini
Ulikuwa unaitwa
Kwani wewe unaitwaga nani?
mimi naitwaga Treyzah.
Ndio jina lako ile ulipewa na wazazi.
Hapana, mimi jina langu naitwa Clement.
Ah, sasa kutoka kwenye Clement
Unaona? Yeah.
yani mpaka kwenye Trey.
mpaka kuja kwenye Trey.
Yani Trey ilikuwaje?
Alafu Treyzah.
Maana kuna Trey Songz mimi namjua kutoka Marekani.
Yeah, ni Trey, yeah.
Alafu kuna tray la mayai.
Una Trey la pia la mayai.
Sasa huyu jamaa anaitwa Trey Songz, unajua kuna kipindi kwa naimba tunasema mwana switch kama Trey, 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 Trey. Kana niita hivyo Trey, lakini sikupendeza mimi, sikupenda why Trey, unaona.
Au kupendezwa.
Kuna mwanangu akaniambia, mwanangu, nimefikiria sana jina lako, lakini Trey hiyo hiyo unaweza ukaitengenezea pia ikawa unique ya jina lako mwenyewe. Nikamwambia, hebu niambie umefikiria kitu gani? Ya, akaniambia ni Treyzah. Nikasikiliza, kamsikiliza, ngaona jina mbona kama lina sound hivi, yani lina
Yaani kiufupi mbwa watu wamekuja kututisha. Kwa sababu ukimcheki Dawei anakwambia nina njia zangu, yani kuna njia nikizipita unasema
unyamwezi.
Na njia hizo wewe.
wewe mwanangu wewe Dawei wewe.
Yeah.
Treyzah anakwambia bana wewe mwanangu wewe kama Trey Songz.
Sasa unajua mimi nilianza kuuliza hivyo makusudi eh?
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa najutia kiukweli, huwa natamani ningekuwa sijulikani kabisa hivi alafu nianze kujitafuta kwenye jina. Walikuja jamaa fulani makaburu by the way, kutoka SA kipindi hiyo.
Yeah.
Wakaja wakasema, bwana wewe jamaa unajua sana kuchana, unaitwa nani? Soggy Doggy.
Anta.
Anta. Soggy Doggy. Sasa wewe uone kama leo hii tukikuchukua tukakupeleka Marekani, kuna Snoop Dogg.
Utakutana na mdogi wenyewe.
Hauoni Doggy wenyewe. Hauoni kwamba wewe yani hujajitendea haki? Kwa nini usitumie jina lenye ubantu ndani yake na nini na nini na nini? Nikaanza kutumia Chifu Rumanyika kwa sababu pia ni jina langu la ukweli.
Yeah. Yeah.
So wakati napambana kutumia lile jina tayari watu ile Soggy Doggy ilishawakaa kichwani, ikashindikana kuliua, umeelewa?
Na niliona ulipambana sana.
Ikabidi yani hadi album nikaita niite Chifu Rumanyika, watu hawataki kuniita. Yani ikabidi majina yote mawili yanyanyuke pamoja.
Watu wamegoma.
Yeah.
So tunachojaribu kukiangalia leo hii kwenye mada ambayo tunazungumza, tutazungumza pia na mziki wenu vizuri tu, lakini tunajaribu kuzungumza mazingira ya game yalivyo hivi sasa.
Yeah.
Mm.
Bwana Treyzah pamoja na Dawei, mnajiona wapi baada ya miaka 5?
Mm.
Tumeanza kwenye vitu kama majina hivi.
Yeah.
Baada ya miaka 5 unahisi Dawei litakuwa ni lile jina ambalo bado utakuwa unajivunia nalo? Maana hata mimi ile Soggy Doggy ilitoka shule. Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Lakini baadaye baada ya kuja kujitambua nikaona diu ikawa ni late sana, eh?
Na kuwaje dogi tena? Yeah.
Treyzah, unajiona baada ya miaka 5? Tunaanzia kwenye majina mdogo mdogo,
Yeah.
Yeah.
tutasogea huko.
Yeah, kwa upande wangu mimi I'm the way of course. Najiona mbali sana.
Kuna zaidi ya miaka hapo mitano hivi.
Kuna kama mitano na kitu hapo ambao nilikuwa na rekodi na bado sijulikani na mtu yoyote, na nilikuwa na ubavu wa kwenda kwenye redio, ilikuwa ni moja tu ya FM ambayo ilikuwa inapiga ngoma zetu, wa kwenda pale kumlilia Tajiri Undi au Makimwagama na mambo yakaenda, lakini nilikuwa natulia.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Ulikuwa unatulia.
So safari ya miaka 5 unaweza ukaicheki ukaona da, labda hii ni michache, lakini kiukweli ukaiona ni mingi, lakini ni michache sana, na inabidi mtu kweli itokee hapa.
Mingi. Yeah. Yeah.
Kingine bwana, ushauri si unaendelea?
Hey, ushauri wadogo zako hao.
Ushauri unaendelea? Ushauri unaendelea.
Eh.
Kwa msanii mpya, nimeona industry yenu sasa hivi ni tofauti na ya kwetu. Sisi mtu ungeweza kutoa ngoma moja afu ukachill, ukarudi baada ya mwaka mmoja, na baada ya ile goma lako likiendelea kugongwa kwenye mamedia na nini na mashow ukapiga ni fresh.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku hizi naona msanii baada ya miezi miwili tena goma lingine.
Mm. Mm.
Kolabo pia zinasaidia, ndio kama hivyo umempata sijui Baraka, kama umepiga naye basi Baraka ilibidi akutafutie msanii mwingine ambaye ni mshikaji wake ambaye tayari naye katoka,
Mm.
Naam.
upige naye dude la pili, tusije tusikie hapo kolabo sijui na wasanii hao waliotaja taja na yenyewe t t t t t imeenda. Basi unaweza ukashangaa safari ya miaka 5 basi kaa next year.
Yeah. Ukachomoka.
Treyzah, sisi tunakuhitaji kwenye interview, na naambia dai bwana, siwezi kwa sababu mimi na interview na nani na show Mombasa, nina show Arusha, na show Mwanza.
Ah, unasikia anampa simu demu wake, utasikia ongeni nayo. Eh.
Tunatamani wasanii muwe wengi ambao mnafanya vitu vikubwa, alafu tuende Daboye.
Niko booked. Mm. Mm. Yeah.
Tuna dakika moja bwana.
Dakika moja meneja amezungumza Treyzah hapa. Ni nini mnafanya? Unafanya mikakati gani kuhakikisha kwamba huyu jamaa ana move? Target yake ni kufika Kings pale, unamsaidiaje na mnatoboaje?
Katika swala hilo hapo tunafanya mawasiliano na watu wa pale pia, na huku tunaendelea kuachia project zetu, hatutaki kupoa make. Ukiangalia bro hapa amesema, brother Sogi hapa amesema kwa nini wasanii wanakuwa kila baada ya miezi kadhaa wanaachia kazi, hawachill sana.
Mm.
Watu wanahitaji airtime, ambayo hiyo airtime ndio inawasogeza wasanii.
Mm. Mm.
Mtu anaweza akawa leo ndo kamuona Treyzah hapa, leo ndo kamuona Dawei, lakini hii ni platform pia ambayo imeweza kuwafikisha kwa watu wao.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani kikubwa watu tunahitaji platform za kutufikisha sehemu fulani.
Mm.
Unaweza ukakuta kijana ana ngoma kali lakini anachelewa kufika kwa sababu ya kukosa hizi platform. Either unatafuta interviews lakini inachukua muda sana kupata interviews.
Mm.
Lakini si tumefocus sana kuachia kazi nzuri na tunajaribu kwa uwezo wetu tuweze kufika.
Mm. Mm.
Na kama nataka niwape hapa exclusive moja, mli play ngoma hapa Tanaway, mkasema hii ngoma kali, akigusa mtu rapa mmoja mkali anaua.
Yeah. Mm. Kali. Anaua. Eh.
Ya pia kuna remix na hisi by next week tunaweza tukawa tushatoa.
Ambaye kuna rapper.
Kuna rapa mkali kabisa, rapa mkali.
Okay.
Yeah.
Ila wafanya juu chini, badilisha muonekano huyu jamaa. Huyu jamaa anaonekana innocent sana.
Hamna watu wa muziki yao ndio wanakuwaga hivyo.
Yaani sasa huyu anaweza kuvunja moyo wa mwanamke kweli huyu jamaa? Mbwa. Unapomwangalia ana uwezo kumvunja moyo mwanamke.
Wanakuwaga ndio noma hao. Kwa kuvunja wavunji moyo tu.
Bongo movie.
Vunja shingo kabisa.
Pia brother Sogi, mimi nilikuwa na ombi moja tu.
Naam.
Ah.
Ombi gani hilo?
Nilikuwa na ombi la
Ngoja kwanza, wenzako wote hawajai kuomba kitu hapa.
ndio hawajawahi kuomba kitu. Mimi naweza nikawa ndo wa kwanza na naweza mkakubali kama muda unaruhusu au mimi nilikuwa naomba mplay ngoma moja ya Treyzah na inaitwa Family.
Wewe una twenzetu.
Family.
Ya market nayo watu wamesikia Kiingereza sana. Oh, nataka wasikie na ana sound vipi akiwa katika sound zingine hizi akiweka Kiswahili sana.
Akiweka Kiswahili sana
Na wewe unazungumziaje? Hebu maliza, ndo muda unaisha ujue.
By the way, I'm going to release my next project. Itakuwa siku ya Alhamisi. Inaitwa Kaniacha.
Umeachwa yani?
Yeah, nimeachwa yani round hii. Round hii nimeachwa.
I know Masoi itakuwa inapatikana wapi na watu wanakupataje?
Inapatikana kwenye digital platform zote, watu watanipata as Daway, DAWAY kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia Instagram unaweza ukanipata DAWAY_TZ pamoja na mitandao mingine yoyote ile.
Treyzah.
Ndio.
Yeah. Wanakupataje watu chap chap?
Treyzah. Ukiandika Treyzah pale Instagram, Treyzah Facebook, sijui wapi, Spotify, Deezer huko Boomplay. Ukiandika tu Treyzah pale. Basi project zina ngoma pale zinakuja and then wewe una enjoy muziki mzuri.
Kwako mpwa.
Mineto Sogi, tulikuwa na Ivan, tulikuwa na Daway, tulikuwa na Treyzah na Daboy Kamesh. Tunamaliza na Treyzah, ngoma inaitwa Family. Kesho pia ni siku, au sio?
Ndio. Oya, hizo comment hizo tutakuja kuzipitia kesho. Kwa hiyo acha comment zako hapo YouTube kupitia Mjini FM. Tutakutana kesho kwenye The Industry tena 1 mpaka 4. Time hii hapa. Oya je.
Somewhere somebody girl.
Baronet Music.
Ambayo inaweza ikatokea ikaseme bwana wewe tunaomba tukusaini kwenye record label yetu na ukakubali, na ni kwa nini?
Mi nadhani ni Kings. Kwa sababu naona ni sehemu ambayo
Kwa sababu unafanana na Tommy Flavour muonekano.
Hapana. Na Tommy Flavour. Yaani kwa sababu naona Naona ndo nasikia mara kwanza kwako, sijai kusikia kitu kama hicho.
Umemsurprise. Yeah.
Yeah, kwa sababu naona kabisa ni sehemu ambayo sound yangu ikienda inaweza ikaishi. Na pia ni watu ambao
Huyu ni mtu wa pili huyu kusema hiyo kauli. Nani mwingine alikuwa yule?
Kuna mmoja nitamkumbuka.
Tutamkumbuka.
Anasema kwamba akifika pale Kings pale ndo ni nani huyu? Mavokali.
Mavokali.
Naye alisema kwamba akiwa Kings pale pale ataishi yani.
Yaani sound yangu naona kabisa ikiwepo pale itakuwa noma sana kwa sababu ni sehemu ambayo kuna watu ambao wanafanya niseme kuna watu ambao maybe tunashabiana kwa kiasi mziki mmoja tuseme.
Kama nani? Kama nani?
Kuna Tommy. Kuna Tommy ana R&B. Pia kuna wengine wapo pale, japo kuna nani?
Kituga.
Hapana, nani Vanilla.
Vanilla.
Yeah. Hivyo kuna Bro yenye mwenyewe pia na sometime anakuja kwenye R&B. Ya mambo kama haya.
Bana mpo ulio tunavyosikiliza hivi msikilizaji anapagawa. Sawa jamaa, mbona kama washikaji fulani wakubwa sana yani. Hebu mnaweza tukagusa kidogo.
Mimi nataka niguse hapa kidogo.
Yeah.
Tunaenda kucheza ngoma ya Treyzah inaitwa Turn Away.
Yep.
Jina la kimombo hili.
Ni unyamwezi tu.
Yeah. By the way amefanya ana video yake lakini ana video ya mashahidi.
Yeah, lyric video.
Tutarudi baada ya ngoma.
Tuko hapa.
Tuko hapa yani tumejiachia tu kwenye The Industry. Na hiki ni kikao cha kamati kuu ya burudani inaitwa Treyzah Turn Away.
Baronet Music.
I'll be